Yes, I bana, mambo vipi brothers and sisters na wote ambao mmechagua Fay TV. Right now tuna chapa exclusive interview na one of the promising boxers ambao wanakuja na of course wanaendelea kufanya vizuri sana kwenye industry ya boxing hapa nyumbani Tanzania. Huyu hapa Loren Japhet. Ni aje mwanangu?
Poa sana bwana, shwari.
Shwari? Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Bana, hongera sana kwanza, tunafahamu siku kadhaa zilizopita umetoka kwenye fight yako ambayo umefanya vizuri sana and of course imekuwa ni mwendelezo wako kufanya vizuri hususan kwenye fight ambazo zinakuja nyumbani. Ilikuwa ni fight aina gani?
Of course kwanza ilikuwa mechi nzuri na vile vile ilikuwa mechi ya tofauti kidogo kwa sababu mechi ilikuwa nyepesi lakini ilikuwa ngumu kwa sababu ya changamoto nilizokuwa nimezipata. Of course nilikuwa nimeumia bega. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na changamoto kidogo kwa upande wangu, ndio maana ilikuwa imeonekana kama vile ni mechi tough, lakini mechi ambayo ilikuwa nyepesi. Lakini yote kwa yote namshukuru Mungu kwa sababu nilipata ushindi.
Alright. Nimejaribu kupiga story na baadhi ya watu wanaopenda boxing na wengi walikuwa wanazungumza, wanasema umecheza chini ya kiwango kwenye mechi hiyo, pengine sababu ya kuumia bega ndo kitu ambacho kilikuwa kinafanya watu waone kama sio Loren yule ambaye amemzoea.
Of course unajua changamoto zipo. Niliumia bega kwenye sparring ya mwisho kwenye mazoezi wakati nipo kwenye mazoezi. Lakini sasa haimaanishi kwamba kwa sababu nilikuwa nimeshaingia kwenye ulingo na wakati nimeumia bega sio kwamba nilikuwa na tatizo la bega. Sababu tunachanganya, wanasema Loren ana tatizo la mkono lakini sio mkono. Yaani ana tatizo la mkono au tatizo la bega kwa sababu nilivyocheza mechi na Nasibu Ramadhani mechi iliyopita ilionekana kama nimecheza mkono mmoja, basi watu wamekariri kwamba Loren Japhet mkono mmoja amecheza kwa sababu ana tatizo la mkono. Wakati wa Nasibu Ramadhani nilivyocheza naye mechi niliumia mkono huu hapa, niliumia kwenye mkono, kwenye vidole. Mkono huu hapa wa kushoto. Lakini kwenye mechi ya juzi nilikuwa nimeumia bega. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, umeona? Wakati nacheza sparring ya mwisho, wakati nipo mazoezini nafanya sparring niliumia bega, umeona? Nikaendelea na matibabu na madaktari alikuja kwa ajili ya kunihudumia. Of course nikahisi nimepona kwa asilimia kadhaa, lakini ilikuwa sio asilimia, ilikuwa sio asilimia 100, umeona? Kwa baadaye nilivyorudi kwenye ulingo wakati naanza pambano raundi ya kwanza, unajua mazoezi kwa sababu nilivyotibiwa nilikuwa naendelea na mazoezi kama kawaida. Lakini mazoezi na mechi ni tofauti. Kwa hivyo nilivyoanza raundi ya kwanza nilianza kwa nguvu kubwa sana. Umeona? Nilianza kwa pressure kubwa kwa ajili nilikuwa naona kabisa mpinzani wangu hawezi kufika raundi ya 4. Umeona? Sasa baadhi ya ngumi nilizorusha ikanipelekea mpaka mkono ukastuka tena kama ambavyo nilikuwa nimeumia mara ya kwanza. Umeona? Sasa kwa sababu nishaingia kwenye ulingo na Loren Japhet ni mtu chuma na mimi kama fighter, kwa sababu nimeshaingia kwenye ulingo siwezi kusema eti naachia kupigana kwa sababu nimeumia mkono. Inabidi nifanye kila namna kuhakikisha kwamba ushindi unabaki na siangushi serikali yangu ya Tanzania na simwangushi Mama Samia na baadhi ya watu ambao walikuwa wananisupport.
Yeah. Umesema wakati umeingia kwenye fight yako na Nasib ulikuwa umeumia, nafikiri kwenye sparring ya mwisho ulikuwa umeumia mkono, lakini fight ya juzi pia unazungumza mwenyewe ulikuwa umeumia bega pia ni kwenye sparring ya mwisho. Unafikiri kuna mchezo ambao unaendelea kila unapokaribia mechi?
Hamna, unajua kuna changamoto, sometimes ni changamoto. Unajua changamoto bwana inakuja kwa namna yoyote, umeona? Na ukishakuwa mtu ambaye mpambanaji au mtu ambaye ni mtu ambaye unafanya bidii, changamoto kwako inakuwa ni kawaida. Na hii kwa jinsi nilivyocheza mechi ya mwisho, sababu nilicheza mkono mmoja, na hii hata kama kwenye maisha ya kawaida, yaani usikubali kushindwa hivi hivi, yani kwamba umetafuta kitu umekosa, pambana tena, umetafuta kitu umekosa, pambana tena. Yani usikubali tu from nowhere kwamba da leo nimeenda kutafuta nimekosa ndio basi. Yaani ukikosa tafuta njia nyingine ya kupata, umeona? Kwa hiyo hata mwenyewe juzi nimecheza mechi nimeumia mkono mmoja, lakini nikaona sio kweli. Sio sababu ya kwamba mimi nishindwe kupigana, nitapigana hivyo hivyo mkono mmoja. Yaani kwa jinsi ambavyo nilikuwa na hamu ya kushinda, hata kama nisinge mkono mmoja mkono mwingine na wenyewe ungeumia, ningeusha hata mateke.
Okay.
Ningeusha hata mateke.
Alright. Ya kwanza mkono mmoja umezungumza na Nasibu, na hii pia mkono mmoja. Ni ipi ambayo ilikufanya ukaribia kukata tamaa, yani ukaona sasa da maumivu yamekuwa noma, yani hapa huyu mchizi akiendelea kurusha ngumi naweza nikakaa, yani nikakubali?
Of course mechi ya Nasibu ilionekana kama nilicontrol vizuri kwa sababu mkono ulioumia ni mkono wa ajabu. Ulikuwa umeumia mkono wa kushoto. Mkono wa right ni mkono ambao unaweza kutumia sana, tofauti na mkono ambao niliumia juzi. Sasa juzi yule bondia alikuwa ananipiga sehemu ambayo inauma zaidi, umeona, kwenye bega. Kwa hiyo nilikuwa nasikia kama alijua, kwa hiyo nilikuwa nasikia maumivu makali sana, sio punch yake. Nilikuwa nasikia maumivu kutokana na maumivu ya tatizo ambalo limenipata, umeona. Kwa hiyo nilikuwa na struggle, nili struggle sana, cheza kiugumu sana, kiubishi sana. Lakini kutoka yote kwa sababu ushindi umepatikana, mimi mwenyewe najivunia mwenyewe kwamba sio mtu wa, sio sipo kinyonge.
Box record yako inasema umecheza fight 31.
Na katika hizo umewahi kupigwa, umewahi kushinda, umewahi pia kutoa sare. Lakini kwa mtu ambaye anamtazama Loren Japhet kama shabiki yake, sio kama inapendeza sana kutokana na kwamba haukuwa na consistency nzuri. Leo utapoteza, kesho utasare. Ni kitu gani ambacho unakifanya ili uweze kumaintain at least ushinde at about 10 mfululizo?
Of course kwanza cha kwanza mimi najiamini mwenyewe. Kwa sababu nilikaa Ghana kama miaka 3 nikacheza mechi 8 nikashinda mechi zote. Kwa of course iko ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kama mimi nina kipaji. Lakini kwa baadhi ya mechi ambazo nimepoteza hapa Tanzania ni baadhi ya tu ya uongozi ambao ulikuwepo ulikuwa kidogo si rafiki, kwamba una mabondia wao, unajua sometimes kila mtu ana maslahi yao. Kwa hiyo sometimes wanafanya vizuri lakini wananiangusha. Kuna namna nyingi ambavyo wametafuta kunikwamisha. Lakini kwa sababu riziki anatoa Mungu, ndio maana mpaka leo mimi unaniona nipo na bado napigana na bado naendelea kufanya vizuri. Umeona?
Ni fight gani ambayo ilitaka kukatisha tamaa?
Mechi nyingi tu ambazo wamenikwamisha, na hata ukiangalia box yangu unaweza kuona kama nimepoteza. Lakini kwa sababu mimi nina uwezo na uwezo uko ndani, mimi najua kabisa mimi sijapoteza. Yaani inaonekana kama nimepoteza game, lakini mimi najua kabisa mimi sijapoteza.
Ya ndo kama hii pesa tukumbushe kuna game ambayo unaona kabisa nimeshinda.
Of course siwezi kuzitaja kwa sababu unajua kilichokuwa kimepita huwezi kukibadilisha. Ila kinachokuja mbele naweza kukitengeneza. Ndio maana sasa hivi nakitengeneza, hata kuja mkono mmoja mimi nacheza nayo vizuri tu.
Bado tunafahamu Azam TV ni wadau wakubwa sana wa ngumi and of course walikuwa na kesi yao hapo. Ngumi zikawa zimestop kidogo kuoneshwa. As we speak right now wamerudi. Na ni taarifa njema kwa kiasi gani kwa upande wako?
Video. Of course ni jambo zuri kwa sababu Azam TV wamekuwa msaada mkubwa kwetu kutusapoti, umeona. Kwa hiyo kwangu mimi kuona kwamba Azam TV wamerudi, of course najivunia na nina furaha kwa sababu naanza kuona kwamba uwezo wetu utaonekana, na vile vile vitu ambavyo tulikuwa tunaonyesha mara kwanza vitaonekana, umeona. Kwa hiyo mimi nashukuru na naomba wasikate tena tamaa. Changamoto ambazo zilikuwa zimewakuta, japokuwa siwezi kuziongelea sana, lakini mimi naomba tu waendelee kutusupport sisi kama bondia wao, na sisi wenyewe tunaahidi kwamba hatutawaangusha.
Oh yeah. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kimepungua kwako wewe binafsi baada ya Azam kuwa hapo?
Of course ni vitu vingi kwa sababu wao kama wadhamini ambao wanatusaidia kila siku kuwa wapo tena. Of course ni vitu vingi ambavyo vilikuwa vimepungua. Hatuchezi mechi mara kwa mara, promotion zimepungua, mapromota wengi wamepungua, umeona. Kwa mfano kama promoter ambao walikuwa wanatuandalia mechi kubwa kama akina Abdul Salim, umeona. Sasa hivi tunaona kabisa kama alikuwa amesita sita, lakini kwa sababu Azam wamerudi, mimi najua kabisa watawekeza nguvu yao kubwa kwa ajili ya kutusupport. Mapromota kama akina Semunyu, umeona, Mafia Boxing Promotion ndio promotion ambayo ilikuwa imebakia kuwasupport mabondia. Lakini kwa sababu hiyo, kwa sababu wamerudi, mimi najua kile kitu kitakaa sawa.
Oh yeah. Sasa hivi uko chini ya management gani?
Of course kwenye hilo swala la management inabidi kwanza nielekee nukta, afu nitaliongelea tena siku nyingine.
Ilikuwa inasemekana kwamba umewindwa muda mrefu sana na management ya Abdul Heroes. Ni nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa na uliwahi kufikiria labda kujoin naye?
Of course Brother Abduli ni moja ya mtu naye ambaye ananisupport sana. Kwa hiyo of course ni mtu ambaye ananisupport, lakini nafikiri anaweza akaweka mipango ya kutaka kunisupport zaidi, ndani zaidi, kuniweka karibu zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vipo kwenye mipango. Umeona? Lakini mwenyewe aliombea kwa Mungu likae vizuri kwa sababu ni mipango mizuri. Of course mimi nipo tayari kwa ajili ya opportunity yote ambayo inakuja mbele.
Ulishawahi kufikiria kuwa chini ya lebo ya amini ya promotion ya Abdul Heroes?
Of course nafikiri ni jambo zuri. Na hamna mtu ambaye anafikiria jambo baya. Sasa kama ni jambo zuri na maana nishaye kulifikiria.
Oh yeah. Fights za Bongo na no time kwenye uzito wako kuna wakina Nasib, lakini pia wakina Ibrah Class na watu kama wakina Choki na vitu kama hivyo. Ni nani ambaye unafikiri ukikutana naye, ukicheza naye utatengeneza wigo mkubwa sana na mashabiki wako wengi watazidi kukuamini kati ya hawa ambao nimekutajia?
Katika mabondia nitajia mimi sioni bondia ambaye nikicheza naye nitatengeneza wigo. Ila tu ninachotaka kuambia mapromota na mabondia wa Bongo ni kwamba mimi nasikia mabondia anaongea maneno mengi eti oh, mimi mechi za mkali nani sizitaki, mechi za mkali nani mimi sichezi. Mechi za mkali nani wao ambao hazizitaki au wao ambao hawazitaki mimi nazitaka. Bondia wote ambao wanamuona mkali wanipe.
Kwa katika hao watatu ambao nimekutajia uko tayari kuruka na yoyote yule?
Hapo yote ambaye anaonekana mkali mimi wanipe. Na ikibidi hata kama wanaweza kunichangia wanichangie tu.
Yaani Nasibu, Ibrah Class pamoja na Choki wakikuchangia wewe fresh tu.
Wanichangie tu, wanichangie tu.
Bwana wewe.
Kwa sababu ujue mimi sio bondia yule ambaye, sio yule bondia ambaye ukinipiga tu nakubali hivi hivi. Kwa sababu kuna mechi nilienda Urusi. Yaani hata kama kwenye maisha ni si unajua inabidi mtu uwe nayo, yani unajua nicheza mechi ngumu sana, umeona nilivyoenda Urusi. Kwa hiyo raundi ya 4 nikutana na punch nikakaa chini, nilianguka chini, lakini nikasema sio kweli. Unajua sometimes yule anaanguka chini na kuinuka tena juu ndio mwenye nguvu zaidi hata yule ambaye hajawahi kuanguka, umeona. Nipigwa punch nikaanguka chini nikainuka tena juu. Nipigwa punch nyingine nikaanguka chini nikainuka tena juu. Kwa hiyo usitegemee kama ukinipiga punch nitakubali hivi hivi. Oa wewe. Mimi sio mtu ambaye nakubali hivi hivi. Hapa kazi ipo. Ndio maana kila siku mimi kauli yangu hapa ushindi tu.
Au sio? Mimi nataka uzungumze nao ambao nimekutajia. Hiyo kauli yako ya kusema kwamba wakuchangie ikiwezekana, mimi nataka uachane pale kwenye kamera.
Mimi nawaambiaje mabondia ambao mmetajwa hapa?
Wataje na wewe.
Mimi siwezi kuwataja. Ila wao mabondia nyinyi ambao nyinyi
Ngoja mimi nikutajie Ibra Class cha mchane pale.
Hebu kwanza Ibrah Class, unajua Ibrah Class ni kwanza ni kiwazi. Ibrah Class ni ndugu yangu, umeona, ni bondia ambaye tuna train pamoja mara nyingi of course. Kwa hiyo kwenye hiyo list Ibrah Class kwanza tumtoe. Umeona? Hiyo ni kesi ya ndugu. Unajua kesi ya ndugu inaongeleka ndugu kwa ndugu.
Yeah.
Kesi ya ndugu ni ndugu kwa ndugu, kwa hiyo nitakaa naye chini mwanangu niongee naye. Lakini hao wengine unajua ndugu haufi kwa mpunga peke yake.
Mpunga.
Yaani kwamba eti kwa sababu mimi nina hela, mdogo wangu niambie huyu mdogo wako sio mdogo wako, huyu sio mdogo wangu. Afikiri atakuwa sio mdogo wangu. Atakuwa mdogo wangu. Kwa hiyo ndugu, hela haiwezi kusababisha kwamba tusiwe ndugu. Kwa hiyo Ibrah Class mimi ni mwanangu. Of course tumekuwa pamoja kwenye vitu vingi tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo Ibrah Class tumtoe. Lakini haimaanishi kwamba Nasibu Ramadhani, Juma Choki na baadhi ya mabondia wengine sio ndugu zangu. Ni ndugu zangu, lakini kwenye biashara sasa hao lazima niwashughulikie.
Au unaruka nao.
Hao naruka nao. Haona.
Kwa hiyo rematch pia ya Pacman unaitaka.
Ani mechi ya Mapakia man naitaka.
Bwana.
Na kitu cha kuambia hata kama wapo wengine nje na hao uliowamention ni kwamba acheni maneno mengi mabondia, eti oh mimi mechi za mkali nani sizitaki, mechi za ndani kwa ndani sio za kweli, mechi za ndani kwa ndani si hatuchezi, tunataka mechi za nje. Oh mechi za mkali nani mimi nazitaka, mechi za wenyewe kwa wenyewe za hapa hapa ndani nacheza.
Yeah. Ndio.
Ukija kichwa kichwa hapa utoboi, Loren Japhet mtu chuma hapa ushindi tu.
Au sio? Bana, swali langu la mwisho. Fight ya Kiduku na Mwakinyo ni moja kati ya fights ambazo nafikiri zinasubiriwa sana Bongo hapa, au sio? Wewe pia ni bondia. Wewe pia unatamani kuiona hiyo fight ikitokea?
Kwa kina nani kwanza anaisubiria?
Watu kibao wa Bongo tunaisubiri sana. Mimi binafsi naisubiri na wabongo wengi pia wameonyesha kiu kutokana na maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kati yao.
Mimi hapo siwezi kusema kitu kwa sababu mimi sisubiri.
Usubiri hata kidogo.
Sisubiri.
Ikitokea wanapigana wewe una bet kwa nani?
Hapo tokea anapigana. Akitokea anapigana nani nani kwanza?
Kiduku na Mwakinyo.
Kiduku na Mwakinyo.
Wewe una bet kwa nani? Siku hiyo mpunga wako unamwekea nani?
Kiduku namfahamu, si atokea Morogoro. Lakini Mwakinyo wewe unamsikia. Hilo jina unalonitajia wewe mimi sio geni.
Mwakinyo mfahamu lakini.
Mwakinyo simjui mwanangu.
Hujawahi kukutana naye mshikaji kabisa.
Naye Mwakinyo namsikia tu. Yaani
Kwa hiyo utabeti kwa yule ambaye unamfahamu.
hilo jina la Mwakinyo nimelisikia hii kama mara ya pili au ya tatu. Nimsikia jamaa mwingine naye anasema wewe kuna bondia anaitwa Mwakinyo. Anatokea wapi? Ghana au wapi?
Huyu si mbongo anatokea Tanga huyo.
Huyo simjui huyo.
Mfahamu kabisa mwanangu.
Huyo hata picha yake una.
Mwakinyo mjui mwanangu?
Inawezekana labda uje mtu kidole ujue. Inawezekana ukinionyeshea picha kama hivi bwana Mwakinyo ndio huyu namjua. Lakini hivi hivi, hivi simjui. Sasa siwezi kusema kitu, huwezi kujua kumuongelea, hamna kitu kibaya kama umuongelee mtu ambaye umjui na kwa sio kweli. Sababu wewe ufanye vitu ambavyo mtu unamjua. Sasa Mwakinyo simjui, sijawahi kumuona, umeona. Namsikia hii mara ya pili au ya tatu.
Yaani hata kumsikia pia umemsikia mara mbili tu.
Mara mbili. Yaani wewe hapo unavyoniambia leo ndo mara ya pili, ndo na kumbukumbu zangu. Nimsikia mshikaji mwingine anamzungumzia kuna bondia anaitwa Mwakinyo, umeona. Sasa sikutaka kumsikia maana nikajua bana anatokea Malawi.
Unajua Malawi mshikaji.
Nijua Malawi. Sasa ndo naambia Mtanzania kwa da kidogo nakuwa nachanganyikiwa.
Noma sana. Wewe utabeti kwa Kiduku kwa sababu unamfahamu.
Hapo nitabeti kwa Kiduku kwa sababu Kiduku sinamjua. Si mtu wa Morogoro mwanangu blaza, sasa nitabeti kwa Kiduku. Ila Mwakinyo inabidi nimwangalie hata picha yake kwanza. Unajua unaweza ukasema mtu mjui kumbe ndo wewe. Sasa naweza nikajichanganya kumbe wewe afu na kwa sio kweli.
Kweli.
Umeona?
Bwana noma sana. Neno gani la mwisho, swali gani ambalo sijakuuliza mwanangu ulikuwa unataka kuambia Watanzania?
Aswali ambayo ndo kuambia Tanzania wasichanganye madawa kwamba Niliumia bega wakajua kwamba Loren Japhet bana tatizo la mkono, hamna, mimi sina tatizo la mkono. Kwenye mechi ya Nasib Ramadhani niliumia mkono huu, kwenye mechi ya juzi niliumia bega la upande huu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, umeona? Sasa mkono huu nimeutubia umekaa sawa, na ili bega nipo naendelea na matibabu nalo lenyewe itakaa sawa kabisa yani. Umeona? Yaani kwa hiyo kila kitu kitakuwa vizuri na nimeshaanza matibabu na hivi karibuni yenyewe nitatangazia fight ambayo naweza nikaipata hivi karibuni. Kwa hiyo sasa hivi nimefocus kwenye matibabu, ila mechi nitapata hivi karibuni.
Unaamini kwenye ndele? Ushawahi kwenda kwa mganga?
Kwenye ndele? Ndele ni nini?
Masuala ya uganga yani unaamini kwenye hizo mbanga?
Ya uganga kusaidia ni.
Yani ushawahi kwenda kuboost labda?
Uganga hauwezi kukusaidia, uganga hauwezi kumsaidia mtu.
Kwa hiyo hujawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga siwezi kwenda. Sijawahi kwenda, lakini vile vile siwezi kwenda kwa sababu mimi naamini katika kitu kimoja. Umeona? Unajua kila kitu Mungu ndo anapanga. Umeona? Yaani wewe sasa hivi hapa wewe unajua kujenga?
Hapana.
Haujui kujenga, sawa?
Najua kutangaza.
Tukutengeneze kwa, tukupeleke kwa mtaalamu wa kutengeneze, sawa? Alafu uanze kujenga tofali. Wafikiri inawezekana?
Ngumu sana.
Sasa unaniambiaje kuna ndele?
Hujawahi kuamini hicho kitu.
Hizo sound waganga watakuja kuulisha watu. Sawa, watakuja kuulisha watu. Watakuaminisha una uwezo. Tutakutafutia mechi na Canelo au tutakutafutia mechi na Loren Japhet, watakutavunjika mbavu mwisho wa siku. Hata bora wewe kweli bwana da. Ama Mr. Boy bwana, umeona?
Yeah.
Lakini mganga atakuaminisha, umeona Loren Japhet huyu, usijifanya mtu chuma, hapa unampiga raundi ya kwanza. Hata kila ukija raundi ya kwanza ushangaa uko ya 4. Kabisa mganga akachukua hela yako.
Okay. Noma sana. Kwa hata hizo zinazotokea kabla ya mechi unaumia na nini, haujawahi kufikiria kama ni kwenye mchezo mwingine?
Mimi sifikiri. Yaani kama ndo mchezo mwingine, sifikiri. Kwanza hata kama ukinitumia jini nikilikamata nalifumua ni kuna legi wala.
Unaanza na jini sasa.
Naanza na jini. Huwa nalibabua. Yaani ukinitumia jini ndio umenitumia jini umenikomesha sijui. Nikilikuta nalibabua kweli kweli. Na kama likija lije kunipa sparring kitu vizuri.
Sio. Bana furahi wewe.
Poa poa, ushindi tu.
Haina noma mwanangu.